Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amesema kwamba katika kipindi hiki cha mwaka 2022 watauisha utalii wa ndani ya wilaya hiyo ikiwemo kwa kutumia basi la mwaka 1960 Bristol Lodeka la ghorofa ambalo wamelipatia jina la Royal Bus. DC Gondwe amezungumza hayo katika wilaya ya Kinondoni ambapo amezungumzia namna ambavyo watakuza sekta ya utalii katika wilaya ya Kinondoni ikiwemo kwa kutembelea vivutio mbalimbali kwa kutumia basi hilo ambalo limerekebishwa na vijana wa Kitanzania. Naitwa Mikandaba.
Mkurugenzi wetu Hanifa Suleiman Hamza ambaye yeye amesimamia kama mtendaji. Kwa hiyo sisi tukishirikiana pamoja na Songoro Mnyonge ambaye mstahiki meya, mimi kama mkuu wa wilaya, katibu tawala Stella Msofe, kwa pamoja viongozi tukawa tucomplement huu utalii kwamba tuna barabara nzuri. Je, mtu angependa kuja Kinondoni akatembea akaangalia mandhari ya Dar es Salaam, lakini pia atembee kwa namna gani, kuwe na jambo gani? Kwa hiyo tukatengeneza kitu kama hiki, basi inaitwa Royal Bus. Ule utangazaji Mheshimiwa Rais anasema Royal Tour, na sisi tukapitia humo humo kwenye mawazo yake tukaanza tuite Royal Bus. Ni maana basi kama ile ina picha pale Mheshimiwa Rais na yenyewe kuna crown pale yenyewe ya Royal ile kuwakilisha Royal Tour, lakini sisi tunaita Royal Bus. Lengo ni kwamba wale watalii wa ndani ambao wanakuja Kinondoni hata wakitoka nje waweze kutumia basi katika cruise katika wilaya ya Kinondoni. Hawatazuiwa kwenda katika wilaya zingine, maanake ni mkoa Mheshimiwa Moses Makalla, lakini kwamba basi inatokea katika wilaya yetu Kinondoni, wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kukuza utalii. Kwa hiyo unaweza ukatembelea eneo pale Baba Taifa nyumba ukaiona pale, wamewake vizuri sana pale Tanapa, ukatoka tembelea makumbusho, ukatoka tembelea fukwe za Dar es Salaam, lakini ukatoka tembelea mandhari ya wilaya ya Kinondoni ambayo ni mandhari bora sana. Na tumesha mark tayari zile smart areas kwetu wilaya ya Kinondoni. Barabara hii kuanzia ukianzia pale Salenda unakwenda mpaka Mwenge, unakwenda mpaka Mbezi, hiyo ni smart area. Kuna baadhi ya maeneo huko Mikocheni na Oyster Bay, barabara hii unaiona hapa ambayo inapita huku Oyster Bay kwenye beach hii hapa, beach ya Oyster Bay inakwenda pale mpaka kwenye Tanzanite, daraja lile la Tanzanite pale, yote mwanzoni pale kwenye Tanzanite pale, ile ni Kinondoni, upande wa pili ni Ilala. Kwa hiyo ni maeneo ambayo na tumefungua ofisi tayari hapa Coco Beach ya utalii chini ya manispaa kiongozwa na mkurugenzi Hanifa Hamza Suleiman. Kwa hiyo inasimamiwa pale. Kwa hiyo tumeweka afisa wa utalii yuko pale ambaye atashirikiana sasa na board zingine, yani atashirikiana na taasisi zingine ambazo zinahusiana na mambo ya kitalii. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wale watu wote ambayo mna mataasisi na makampuni ambayo na utalii, tayari Kinondoni tuna Royal Bus ambayo mnaweza mkaitumia kwa ajili ya utalii katika wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini pia leo hii ni showcase tu ili muweze kujua nini ambacho tumekiunganisha katika mambo ya utalii, lakini uzinduzi rasmi utafanyika na tutaambia na atakuja kuzindua hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa hiyo launch inakuwa ni kubwa ili kazi iendelee. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba vile vitu ambavyo tunavyo wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya utalii kuviongezea thamani ili na kuvipackage vizuri, kuvifungasha vizuri ili utalii uweze kukaa sawa sawa. Tunayo kule, ukienda kule Kunduchi tuna makaburi ya zamani kabisa yako kule ambayo yanasimamiwa na TAWA pia wako pale Kunduchi. Kuna msitu pia kule Kunduchi, kuna msitu kule TAWA kule Mabwepande, huko msitu wa Mabwepande huko kule. Kwa hiyo yote ni maeneo ambayo tunaweza tukaweka utalii. Lakini pia Kinondoni kama Kinondoni ndio yenyewe ilivyokaa ni utalii tosha. Wananchi tu wenyewe Kinondoni wenyewe ni utalii. Mastaa wote unawajua wewe Tanzania hii. Wewe niambie star gani ambao unamfahamu Tanzania hii, wote wapo Kinondoni. Kwa hiyo Kinondoni kuna kila kitu, kuna kila kitu. Kwa hiyo tuna kipackage hicho sasa ili kwenda kwenye utalii. Lakini ukizungumzia kwa upande wa mambo mengine mbalimbali, barabara zimeboreshwa. Labda nizungumzie tu kwa mwaka huu mmoja tu, mwaka huu tu mmoja. Nitazungumza hii baadaye tukitaka kwenda kwenye barabara zile, lakini naomba niligusia lenyewe hili. Ukiangalia bajeti kwa upande wa barabara za TARURA mwaka 2020-2021 bajeti ilikuwa ni bilioni 5.6. Lakini 21-22 ambao tunao sasa hivi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu bajeti kuja kwetu, imekuja bilioni 24. Kwa unaweza kuangalia kwa mwaka huu mmoja, mwaka uliopita tulitumia bilioni 5.6, lakini kwa mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zinatumika bilioni 24 ambazo zinatumika kwa ajili ya kukarabati na utengenezaji wa barabara katika wilaya ya Kinondoni za ndani kupitia TARURA. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya haraka haraka tu kwa mwaka huu mmoja ukilinganisha na misimu iliyopita ni kwamba imeongezeka zaidi ya 200%. Yani wananchi wa Kinondoni wamenufaika zaidi na fedha inayopitia TARURA kwa ajili ya uboreshaji wa barabara za ndani na zingine kiasi ambazo zitakiwa tu changarawe, wenyewe wanasema gravel, na zingine zitakiwa lami. Kwa hiyo katika viwango mbalimbali vya barabara. Lakini pia kuangalia utunzaji wa barabara pia zile ambazo zimeharibika ili kwamba ziweze kutunzika na magari yaweze kupita. Vyote tunasimamia, na mimi niwaambie tu wananchi wa Kinondoni kwamba mimi kama kiongozi wa shughuli zote za serikali tunaendelea kusimamia miradi yote mbalimbali Ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wa Kinondoni wananufaika na fedha ambayo inakuja. Sasa ile kwa ufupi tu, tutaendelea kuzungumza mengi na mengi na mengi na mengi inavyowezekana.
Sisi tupo. Kwa sisi vijana wake, watoto wake, tukaona kwamba katika kumsupport Mheshimiwa Rais na sisi tuje na kitu cha kipekee kabisa, hasa katika masuala ya utalii, kwamba tukuze utalii wetu wa ndani. Tukasema sasa Manispaa ya Kinondoni tumefungua ofisi ndogo ya utalii ambapo mtaiona baadaye, lakini pia tukasema kwamba hiyo ofisi ya utalii iweze kufanya kazi, lazima kuwe kuna namna ambayo itakuwa inajiendesha. Na itajiendesha vipi? Kupitia kubuni huu mradi wa bus ambayo tunaita Royal Bus, Double Decker Bus, ambapo sasa tutaenda kufanya city tour, kuzunguka maeneo yetu ya utalii hapa ndani ya Kinondoni, lakini pia hata nje ya Kinondoni katika manispaa nyingine. Kwa hiyo kwa nia na madhumuni kwamba kumsupport jitihada kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii wa Tanzania, na sisi vijana wake tukaona lazima tumsupport. Njia moja ya kusupport kwamba ni kuonyesha sasa kwa vitendo nini vipi, jinsi gani tunamsupport Mheshimiwa Rais. Usimamizi upo, basi hili ni mradi wa utalii na ndio maana tukaanzisha ofisi ya utalii ambapo iko hapa hapa Coco Beach. Kwa hiyo hili gari pamoja na ofisi itakuwa inajiendesha wenyewe. Kwa hiyo kuna usimamizi chini ya afisa utalii Manispaa ya Kinondoni, ambaye atakuwa ni mtu ambaye atakuwa sasa anauza, tumetengeneza package, special package kwa maana kwamba excursions kwa ajili ya hii city tour ya hapa. Kwa hiyo yeye ndo atakayekuwa ni msimamizi namba 1 katika eneo letu hili la Coco Beach kwa ajili ya kuuza hizi package yetu.
Ni watu wa namna gani ambao wanaweza kutumia usafiri?
Ya, ni watu tofauti kwa maana tumelenga kwamba international lakini hata local, kwa maana kwamba sasa tuna hotels nyingi Kinondoni ziko maeneo hapa, lakini watajisikia tu watalii kwamba sasa tunataka kufanya city tour. Sawa, city tour itanoga zaidi kama watapata kitu cha tofauti, japo kwa wao wamekizoea hiki, lakini kwa Watanzania tunasema kwamba hii ni Royal Bus. Wengi wetu tumeikuta enzi za zilizopita, kwa maana kwamba wanasema utawala zilizopita katika nchi yetu, kwa kuna Waingereza walikuja hapa Tanzania wakatawala. Kwa hiyo nini kilitokea kwa Waingereza? Kuna hii Royal Bus limeachwa. Kwa hiyo na vitu vingine vizuri tu ambavyo Watanzania tutegemee kuviona kupitia manispaa yetu ya Kinondoni.
Tayari kuna mfumo wa gharama ama bado mipango ipo?
Zipo, lakini bado tunaenda katika kureview kwa sababu gharama zetu zitaendana na za aina tatu. Tutaenda kwa maana wa makampuni ya kitalii ambapo watakuwa na hili hitaji kwa ajili ya kutembeza wageni wao, lakini pia kuna gharama ambazo tutazitumia sasa kwa wananchi wetu wa hapa ambao wanakuja Coco Beach, wakijisikia sasa waende uzuri kwamba tuna Tanzanite Bridge iko kwamba wazunguke, kutakuwa kuna gharama zao, lakini pia kutakuwa kuna gharama kwa makampuni tofauti ambao labda either wana wageni wanataka watumie ama wana event ama kuna wedding. Kwa hiyo kutakuwa kuna liko limejumuisha kila kitu.
Kwa sasa liko moja, tutarajie mengi zaidi, kama watu nao wanaweza wakawa na matamanio ya kutumia.
Ya, ni kweli kwa sasa liko moja kwa Tanzania, lakini tunaangalia sasa trend kwamba bila shaka kutakuwa na mengineo mengi, kwa maana kwamba tunaangalia mwitikio ukoje.